Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari ambayo tunao katika siku hii leo ni stori kubwa ambayo inamhusu Fiston Kalala Mayele kuweza kupishana na matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani Azam Sports Club, na hii ni baada katika interview ambayo walimhoji, ambao interview hiyo aliyohojiwa Fiston Kalala Mayele, kuna maneno mbalimbali ambayo aliweza kuyazungumza, aliweza kuyaongea. Hatimaye maneno haya yamepelekea uongozi wa Azam Sports Club, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, kuweza kuifuta interview hiyo ambao Fiston Kalala Mayele alikuwa anazungumza. Maana hata uongozi wa Yanga nao umekasirishwa na umechukizwa na kitu ambacho Fiston Kalala Mayele aliweza kuzungumza katika interview hiyo. Ni interview ambayo sio nzuri mpaka kufikia hatua ya kuweza kuifuta hiyo interview. Maana yake interview hiyo haijakaa vizuri, ndio maana mpaka waweza kuchukua hatua ya kuweza kuifuta na kuiondoa kabisa katika mitandao yote ya Azam Sports Club, kuifuta kabisa, ikiwa mtandao wa YouTube, Instagram, kote imeondolewa interview hii ambayo alifanyiwa Fiston Kalala Mayele. Kituo cha habari cha Azam Sports Club katika ukurasa wake wa YouTube kimefuta mahojiano ya interview aliyofanya na mshambuliaji wa Pyramid Fiston Mayele, mahojiano ambayo alizungumzia maisha yake ya soka ndani ya Tanzania na nchini Misri. Hata hivyo, mahojiano hayo yalinukuliwa na vyombo vya habari mbalimbali nchini, hivyo kufanya mahojiano hayo kujadiliwa zaidi, na ghafla maudhui hayo yameondolewa kwenye kurasa zote za kijamii za Azam Sports Club. Mazungumzo haya hayakuwa mazuri, maana aliongea vitu vingi sana Fiston Kalala Mayele kwa kujiamini, vitu ambavyo pia viliwafanya hata Yanga kuweza kujisikia vibaya, hata uongozi wa Yanga Sports Club baada ya kusikia vitu ambavyo Fiston Kalala Mayele aliweza kuvizungumza. Mayele mpaka sasa hivi anaonekana kabisa kupishana kauli na uongozi wa Young African mpaka sasa hivi, yani anaonekana kama kajazwa maneno, ndio maana sasa hivi anajiamini. Kuna maneno mengine ambayo anayazungumza kuhusiana na uongozi wa Yanga mpaka unajiuliza huyu ndo Mayele yule aliyekuwa anaichezea klabu ya Yanga au sio Mayele mwenyewe huyu au ni Mayele mwingine bandia? Maana kuna maneno mengine anazungumza, mengine anayaandika pasipo hata kuogopa wala pasipo kujali. Kwa hiyo hata wengine wamekuwa wakijiuliza huyu Mayele kweli ameshindwa kuwa na adabu, anashindwa kukumbuka kwamba Yanga ndio timu pekee ambayo iliweza kutoa mchango mkubwa sana kwake katika maisha yake mpaka kumfanya yeye anakuwa maarufu na kuwa mchezaji mkubwa sana wa barani Afrika, kuwa brandi mkubwa ambao Yanga support kubwa wao ndo walitoa na kumfanya Mayele kuwa mtu mkubwa katika soka la mpira, na hatimaye kuja kuchukuliwa na Piramidi wakaamua kumsajili baada ya kuona kuwa na kiwango kizuri. Mayele amekuwa akiongea vitu vingine vingi vingi sana ambavyo sio vizuri kabisa, ambavyo vimekuwa vikiwafanya uongozi wa Yanga kuweza kujisikia vibaya mpaka wanatamani ni bora tu wasingemsajili katika klabu ya Yanga licha ya kwamba waliachana naye, na hii ni kutokana na maneno ambayo amekuwa akiyazungumza Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema huyo ambaye anaitumikia sasa klabu ya Piramidi. Tunaona hata kwenye upande wa majini ambapo alikuwa akilalama kwamba kiwango chake kimeshuka, kimeisha kweli kweli, na hii ni kutokana eti na uongozi wa Yanga, lakini pia mashabiki wa Yanga kwamba wanamtumia majini, wanamtumia mapepo yaweze kwenda kupunguza kiwango chake cha kucheza, yaweze kupunguza kiwango chake cha spidi ya kucheza mpira. Ndio maana mpaka sasa hivi Mayele kiwango chake kimeshakwisha kuisha kabisa. Tunaona hata katika mashindano ya AFCON alipokuwa anacheza katika timu yake ya taifa ya Kongo, bado alionekana kuwa wa kawaida kabisa, alionekana kuwa kawaida kabisa, wala hakuweza kuzitikisa nyavu za wapinzani. Lakini pia Mayele ulikuwa ukitizama kwenye mechi ile pale, mpaka umwangalie mara mbili mbili, uchunguze kwa makini sana, ndio unamuona Mayele yule pale, lakini kiwango chake kimeisha, kimepungua mpaka sasa hivi kiwango chake ni cha kawaida, na anatamani sana kuvunja mkataba na Piramidi, licha kwamba yeye alivutiwa na pesa ambayo walikuja nayo Piramidi ili waweze kumsajili, lakini yeye akavutiwa na pesa hiyo ambayo walikuja nayo, dili kubwa kabisa la pesa. Alivutiwa na pesa hiyo, hatimaye akaenda kujiunga na Piramidi, mpaka sasa hivi anakipiga huko na kuamua kuachana na wananchi Yanga, yeye akidai kwamba amekuja kucheza mpira, sio kuja kujifurahisha tu, lakini amekuja kucheza mpira ili aweze kupata pesa, maana ana ndugu zake ambao wanamtegemea sana, wanasubiri sana msaada kutoka kwake Mayele. Kwa hiyo Azam Sports Club nao wamechukizwa na maneno ambayo alikuwa anaongea akiponda Yanga kwa maneno ambayo sio mazuri, maneno ya kashifu. Kwa hiyo hata uongozi wa Azam Sports Club nao bila kusita umeamua kufanya hivyo, kuweza kufuta kabisa interview hiyo ambayo alifanya na Azam Sports Club, wameifuta. Ukiingia sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube wa Azam huwezi kuipata na interview hiyo, wameshaifutilia mbali kutokana na upuuzi ambao alikuwa anauongea Mayele. Mayele kiufupi ni kama ameanza kujisahau, ameanza kusahau zile Ameanza kusahau msaada ambao aliupata kwa Yanga, ameanza kusahau na ndio maana anatoa maneno kwa kujiamini. Lakini mpaka sasa hivi Mayele anaonekana kuvutiwa sana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaona Simba mpaka sasa hivi inachechemea, Simba ina uhaba wa wachezaji wenye viwango ambavyo vimekamilika. Ndio maana Mayele tulimuona akizungumza na Simba Sports Club alipokuwa kule Cairo nchini Misri wakati Simba akiwa anajiandaa kwenda kuwakabili Al Ahly. Alionekana Mayele akizungumza na uongozi wa Simba, akiongea na Benchika, akiongea na Ali Ahmed Ali, akizungumza na uongozi wa Simba. Kuna kitu alikuwa anateta pale, kuna kitu ambacho walikuwa nakubaliana. Kwa hiyo kuna uwezekano Mayele akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, maana mpaka sasa hivi hizi stories zimetambaa sana mitandaoni kwamba Mayele anajiunga na Simba na Simba na Simba, jinsi ambavyo ina changamoto ya mshambuliaji, lakini pia ina changamoto ya wachezaji wenye viwango vya hali ya juu. Kuna uwezekano muda wote Mayele kwenye upande wa dirisha kubwa akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, akavunja mkataba na Piramidi na kwenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Maana mpaka sasa hivi Simba wanauchu kweli kweli kupata mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, kupata mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu ili aweze kuisaidia Simba. Tunaona Simba mpaka sasa hivi ikiwa Yanga atatoa tena ubingwa wa NBC Premier League, Simba Yanga atakuwa ametoa mara tatu mfululizo lakini Simba atakuwa amepoteza mara tatu mfululizo. Kwa hiyo Simba ina uchu, ina uhitaji mkubwa sana wa mchezaji wa kimataifa, mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu ili aweze kuisaidia Simba Sports Club. Kwa hiyo Mayele ndio hivyo, yeye hakomi wala hajali, bado anaendelea kuisema vibaya Yanga. Amesahau kwamba Yanga ndio timu pekee ambayo ilimfanya na kumpa mchango mkubwa sana katika maisha yake mpaka kufikia hapo ambapo amefikia, mpaka kufikia sehemu hiyo ya kuwa maarufu kabisa barani Afrika. Amesahau yote hayo, amesahau mchango wa Yanga. Yeye anaendelea kuiponda na kuizungumzia vibaya huko akilalama kwamba Yanga wanamtumia majini, mapepo, na ndio maana kiwango chake kinazidi kuisha, kinazidi kushuka siku hadi siku. Yeye hajali, anaendelea kuiponda klabu ya wananchi Yanga, lakini Yanga naye inajikubali, haijali, maana hata tokea alivyoondoka Mayele bado Yanga inaonekana kama hakuna pengo kihivyo, maana kuna usajili ambao wameufanya, bado wanazidi kufanya vizuri, licha kwamba kuna wakati mwingine Yanga anapata shida ya kushinda, lakini bado Yanga inajitosheleza kutokana na usajili ambao wameufanya. Kwa hiyo Mayele akichungulia kabisa kwenye upande wa klabu ya Yanga anaona nafasi yake sawa ipo, lakini bado haipo sana kwa sababu kiwango chake kimeshuka. Kwa hiyo atakija ikiwa ataendelea kucheza kama wanavyocheza huko Piramidi, bado atakuwa Mayele bado hana kitu cha kuweza kuishawishi Yanga wala cha kuweza kuifanya Yanga iweze kufika mbali, maana mpaka sasa hivi kiwango chake kimezidi kushuka na kuisha kabisa. Kwa hiyo Azam Sports Club walichoamua ni kufuta kabisa kurasa zote kurasa interview ambayo walifanya mahojiano na Azam Sports Club, wameamua kuifutilia mbali kabisa ili kuweza kuondoa utata, ili Azam wasije kagombana na uongozi wa Yanga. Wameamua kuitoa kabisa mpaka Mayele ajirekebishe mwenyewe, abadilike, aachane na maneno ya watu ambao wanamjaza ujinga, ili aweze kurudi kuwa mchezaji wa nidhamu kama alivyokuwa na nidhamu tokea zamani. Sasa hivi kiwango chake kimeisha, lakini bado ndio hivyo anazidi kuonesha jeuri katika uongozi wa Young African. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Azam Sports Club ambacho ameweza kukifanya cha kufuta interview ya Mayele? Unadhani Azam Sports Club matajiri hawa jiji la Dar es Salaam wapo sawa au hawapo sawa? Tuma maoni yako, tuma komenti yako na sisi tuzipitie. Lakini kwa hiki ambacho Mayele anaendelea kuiponda Yanga, nadhani yupo sahihi au yupo sahihi? Tuma komenti yako, tuma maoni yako hapo na sisi tutayapitia. Nikumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe, nikusii tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Na hii ni Sam Media.